إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabii sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah kulla dalalah fin nar. Naam, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Al-Hidayah, Al-Hidayah Online, bado tunaendelea na somo letu ambalo linahusiana na misingi sita au misingi mikubwa sita. Misingi kama tulivyoeleza katika darasa zilizotangulia ni misingi ambayo ina umuhimu wake na nafasi yake kwa Muislamu. Ndio maana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah katika risala hii akaita al-usulu sita al-azima, kwa maana misingi sita iliyokuwa ni mikubwa. Na kama unaofahamu kuwa misingi ni kitu ambacho inajengeka juu yake vitu vingine. Kwa hiyo katika msingi wa kwanza ambao bado hatujaumaliza, na inshallah kwa taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala unaelekea ukingoni, lakini tulizungumzia msingi wa kwanza ambao ni ikhlas, kushikamana na ikhlas na kujiepusha na shirki, kushikamana na tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na shirki. Tukatoa maelezo ya yote hayo na tukawa tumeingia katika upande wa maelezo kuhusiana na shirki, na tukaona shirki imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Na shirki ndogo pia ikawa imegawanyika katika vipengele kadhaa, lakini tulitaja kipengele cha kwanza ambao ni arriya. Tukaona imefika na dalili zimekuja zinazoonyesha kuwa shirki ndogo au riya ni shirki ndogo. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Ahmad, tuliona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi hiyo, inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirku al-asghar. Qalu wama shirku al-asghar ya Rasulullah? Qal ar-riya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo kuwa hakika jambo ambalo nalo lihofia zaidi kwenu nyinyi kuliko lolote ni shirki ndogo. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza, ni ipi shirki ndogo ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu kuwa ni arriya. Baada ya kutizama shirki ndogo ambao ni moja katika aina baada ya kutizama riya ambao ni moja katika aina ya shirki ndogo, lakini pia shirki ndogo ni moja kati ya vigawanyo vikuu viwili vya shirki ambao ni shirki kubwa na shirki ndogo. Kwa hiyo tutizame biidhnillahi subhanahu wa ta'ala aina nyingine ya pili katika shirki ndogo ambayo wanachuoni wametaja kuwa ni alhalifu bighairi llahi ta'ala, ni kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala au kwa sifa zisizokuwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia inaingia katika shirki ndogo, inaingia katika shirki ndogo na limekemewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi mbalimbali, ikiwemo hadithi ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hiyo ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu amesema katika kuelezea hilo akasema, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, rawahu Tirmidhi wa hasanahu wa sahahahu al-Hakim, kwamba yeyote, man halafa bighairi llah, yeyote atakayeapa kwa kutumia jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala au kutokutumia sifa katika sifa zake, basi faqad kafara, mtu huyo amekufuru. Yeyote atakayeapa pasina kutumia jina la Allah subhanahu wa ta'ala wala kutumia sifa zisizokuwa sifa zake, faqad kafara, mtu huyo amekufuru, au ashraka, au amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii au hapa baadhi ya wanachuoni wamesema kuwa ni shaka rawi, kwamba rawi wa hadithi hii alikuwa na mashaka, je ni kafara au ashraka. Lakini almuhimu kwamba hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka kuonyesha namna ambavyo ilivyokuwa kiapo pia pasina kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala au pasina kutaja sifa zake, basi kiapo hicho ni ukafiri, au mtu akiapa hivyo atakuwa ameapa au atakuwa amekufuru au pia akafanya shirki. Lakini hii shirki na hii kufuru hapa kama walivyoitaja wanachuoni ni kufuru duna kufuru, kwa maana ni kufuru ndogo, lakini pia na shirki ni shirki ndogo. Miongoni mwa waliosema hayo ni Sheikh Al-Alama Salih ibn Fauzani hafidhahullah. Kwa hii inaonyesha kuwa kule, hata kule kuapa tu ni shirki, hata kule kuapa ni shirki. Na hii inaonyesha kabisa kwamba namna gani ambavyo watu wanatakiwa wajichunge katika viapo vyao, na kuonyesha namna gani ambavyo shirki ilivyokuwa mbaya na ilivyokuwa imeenea katika mazingira ambayo inawezekana mtu akahisi kwamba hilo halina uzito wa kiasi hicho. Lakini pia watu wema waliotangulia wakiwemo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa swala la kiapo walikuwa wakilipa uzito wake kama wanavyoipa uzito au wanavyoyapa uzito mambo mengine, kama wanavyoipa uzito swala, kama wanapoipa uzito mambo yote ambayo yameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia walikuwa wakiapa uzito katika upande wa makatazo, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokataza mambo mbalimbali na hasa yanayohusiana na haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa pia tunayo athar ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu pale ambapo aliposema katika kuonyesha kwamba kiapo, kuapa kwa kutumia jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala lina athari kubwa na ni jambo ambalo linaweza kutia tatizo katika upande wa akida ya mtu. Akasema, la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqa, kwamba la an ahlifa billahi kadhiban, yani kule kuapa, yani hakika kuapa, kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nasema uongo katika kiapo, basi ahabu ilayya, kunapendeka zaidi kwangu mimi, min an ahlifa bighairihi sadiqa, kuliko kuapa kwa kutumia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mkweli katika hicho ninachokiapia. Yani hii ibara inaonyesha namna gani ambavyo kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kulivyokuwa kubaya. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anaonyesha kwamba yani yeye yupo tayari na inapendeza kwake kuapia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kusema uongo. Mathalan hapa, wallahi sijala, wakati amekula. Anasema hilo kwake linapendeka na lina nafasi kubwa kuliko kumwapia asiyekuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, japo kuwa ni kweli. Yani maana yake kama vile kuapa wallahi sijala wakati amekula, kiapo hiki kaapa kuthibitisha uongo, ameapa katika kuthibitisha uongo, lakini anasema hilo ni bora kuliko kusema ahlifu billah, kuliko kusema ahlifu bi abi, na hapa kwa baba yangu, na hapa kwa baba yangu, hata kama atakuwa ni Ni mkweli katika hilo, kwa maana naapa kwa babangu mimi sijala. Ni kweli hajala, lakini kiapo alichokiapa kaapa kwa kutumia jina la baba yake. Sasa kule kuapa kwa kutumia jina la baba yake, akawa ameapia kuthibitisha kitu ambacho ni ukweli, na ni kweli hajala, na kaapa kwa kutumia baba yake kuthibitisha kwa kweli hajala. Sasa hili kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, lakini pia kwa umma wa Kiislamu, hili ni baya zaidi kuliko kuapa wallahi sijala wakati amekula. Sasa hii ni kuonyesha namna gani viapo vilivyokuwa, kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kulivyokuwa kubaya. Na hii Sheikh Abdurrahman ibn Hassan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, katika mazungumzo alipokuwa akizungumzia athari hii, lakini pia akizungumzia swala zima la viapo, kuapa kwa kutumia jina la asiyekuwa Allah kulivyokuwa kubaya, alivyoleta athari hii ambayo pia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ameileta katika kitabu chake Kitabu Tauhid, na katika sherehe miongoni mwa sherehe zake ambazo ni qayyima, ambazo zimekaa sawa na zinakubalika, ni Fathul Majid, ambaye imeshereheshwa au Fathul Majid ni kitabu sherehe ya Kitabu Tauhid, kwa maana kasherehesha kitabu ambacho katunga tuseme baba yake, kwa maana ukoo ule baba yake, babu yake, mpaka kufika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Alipokuwa akizungumzia hii akasema, wa minal ma'lumi anna al-halifa billahi kadhiban kabiratun min al-kaba'ir, lakinna ash-shirka akbaru min al-kaba'ir wa in kana asghar kama taqaddama bayanu dhalik. Anasema shekhe huyu Sheikh Abdurrahman ibn Hasan rahimahullah kwamba wa minal ma'lum, na ni katika jambo linalofahamika kwamba anna al-halifa billahi kadhiban, kwamba kuapa kwa kutumia jina la Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa anachokiapia kukithibitisha ni uongo, kabiratu minal kabair, hii ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Kwa maana inafahamika moja kwa moja kwamba kuapa kwa kutumia jina la Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mtu ni muongo lakini katumia jina la Allah, hii ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Lakini shirka akbaru minal kabair, lakini kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi kuliko madhambi makubwa. Wa in kana asghar, hata kama itakuwa ni shirki ndogo, kama taqaddama bayanu dhalik, kama ilivyotangulia ufafanuzi wa hilo. Kwa hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba kuapa kwa kutumia jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa zaidi kuliko kuapa kwa kutumia jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama mtu yani kuapa kwa kutumia jina la Allah subhanahu wa ta'ala hata kama ni uongo, basi hilo linakuwa lina nafuu kuliko mtu kuapa kwa kutumia jina lisilokuwa la Allah hata kama atakuwa ni mkweli. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Al-Hidayah Online, tunaendelea bado na swala zima la kusherehesha ile misingi sita ambayo ni risala ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Inshallah tukutane tena katika darasa inayokuja tuweze kujua msingi huu wa kwanza una uzito kiasi gani na kwa nini umekuwa ni msingi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.